Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Jureej Ruhaniyyaat OnlineTV. Na tuko hapa uwanja wa Taifa kwa ajili ya tukio maalum la mashindano ya Qur'ani kwa wanawake, na tumekutana na miongoni mwa taasisi ambazo ziko hapa, linajulikana kwa majina kama Al Ihsani Foundation. Naam, naomba niongee na miongoni mwa washiriki wa Al Ihsan Foundation. Huyu ni katibu wa Al Ihsan Foundation. Kwa naomba nimsikilize kwanza na yeye ameionaje siku hii ya leo ya Qur'an, mashindano ya Qur'ani kwa upande wa wanawake. Naam, assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, vipi ulivyoyaona na unayazungumziaje maadhimisho haya matukufu makubwa ya Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla?
Kwanza tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndiye wa kushukuriwa kwa kila jambo. Kikubwa mashindano, naona watu ni wengi wanaingia na ni kwamba kiujumla yanafanya vizuri. Tumshukuru Mufti wa Tanzania, Sheikh Mkuu, kwa kuweza kuya promote mashindano haya na watu kuweza kuitikia muitikio huu. Kiukweli mashallah watu wamefika na bado wanaendelea kufika. Nadhani kutokana na wingi wa watu inaweza ikafika hatua watu wengine wakakosa nafasi za kukaa. Kuhusu taasisi ya Al-Ihsani, Al-Ihsani ni taasisi inayohusika na kusaidia watoto yatima, watoto wanaishi mazingira magumu, ushauri kuhusu magonjwa yasiyoambukizwa au yanayoambukiza, TB na ukimwi kwa ujumla. Kwa hiyo tunaombeni support yenu kwa wale ambao mtatuona katika vyombo vya habari, mtoe support yenu, tunaombeni sana support zenu.
Naam, sawa, hakuna shida ndugu mtazamaji wa Jureej Ruhaniyyaat OnlineTV. Naam, nilikuwepo hapa nao mimi ni Ibn Ruhi, mwanahabari wa Jureej Mo Ruhaniyyaat OnlineTV. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.